Mtazamaji, tuondokee masuala ya migomo. Ni kwamba katika kisa cha kutamausha ni kwamba watoto wawili wameuliwa na kuzikwa katika shamba la majani chai katika kaunti ya Bomet. La kushangaza zaidi ni kuwa mama mzazi ndiye anayedaiwa kuhusika katika kitendo hicho. Hemed Abdalla anatuarifu zaidi.
Damu sio nzito tena kuliko maji. Hilo ndilo dhihirisho la jinamizi la mauti lililomvamia mzazi wa makinda hao wawili, kuwaua wanawe na kuwachimbia kaburi mwenyewe kisha kuwazika. Mabinti hao, mmoja akiwa na umri wa miaka 12 na mwingine miaka 9, walipatikana wameuawa na kuzikwa kwenye kaburi lenye kina kirefu ndani ya shamba moja la majani chai katika kijiji cha Nyatembe, kitongoji cha Sotik, kaunti ya Bomet. Kulingana na chifu wa eneo hilo Leni Kirui, wasichana hao wawili waliripotiwa kutoweka kwa muda wa wiki moja iliyopita. Kirui alisema baada ya msako wa muda mrefu, majirani walikuta miili ya watoto hao wawili ikiwa imeharibika vibaya. Miili ya wawili hao ilitolewa baadaye na maafisa wa polisi wanaohusika na visa vya mauaji kutoka kaunti ya Bomet na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kapkatet ikisubiri uchunguzi wa maiti.
Officers wetu wa DCI na maofficers wetu wa OCS wetu wa Sotik, na tulipofika kwa scene tukaona kweli it is a suspicious grave ambayo iko kwa shamba ya mama huyo.
Hata hivyo, polisi pia wanamsaka mwanamume anayeaminika kuwa baba wa kambo wa wasichana wawili walioaga dunia, ambaye inaaminika alitaka kumuoa mama watoto na anakisiwa kuhusika na kitendo hicho cha kinyama. Ikumbukwe mnamo Julai mwaka huu katika eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho, miili ya watoto wawili wenye umri wa miaka 6 na 8 ilipatikana ikiwa imefungwa kwenye blanketi na kuzikwa kwenye kaburi lisilo na kina katika boma la nyanya yao. Baadaye ilibainika kuwa mama yao aliwaua ili aolewe na mume aliyekuwa amempata. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.